Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa udhibiti usafiri wa barabara Johansen Kahatano amesema kuwa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA imesitisha leseni za usafirishaji abiria kwa mabasi 22 kwa kipindi cha mwezi Januari hadi Februari kutokana na vitendo vya kuingilia mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari.
Ambavyo vinafanyika si vya kawaida, ama wamiliki wenyewe wa mabasi au madereva wao kuingilia vile vifaa ambavyo vinasaidia kufuatilia mwenendo wa mabasi huko barabarani. Na njia ambayo wanaitumia, wanaua zile betri, kwa sababu kifaa kina betri ndani yake, betri ya akiba ambayo inasaidia hata kama kifaa kipita mahali ambapo hakuna mtandao, kinaenda kuweka taarifa zile. Ikifika sehemu mtandao, taarifa zinakuja kwenye mfumo wetu. Sasa kwa magari yote ambayo tumeyabaini haya, betri zake zilikuwa zimeharibiwa. Kwa kisharibu betri, anakwenda kucheza na nyaya sasa. Kwa anaweza kiwasha kizima anavyotaka yeye, kwa sababu kinakuwa kuweza kuweka kumbukumbu yote, kwa sababu betri haifanyi kazi. Kwa hiyo huo ndio mchezo ambao tumeubaini na tunaenda kuchukua hatua, na tunawahimiza wasafirishaji wale ambao wana nia njema na mfumo huu ambao hawahusiki na hivi, tumewapatia account zao kuangalia magari yao wenyewe, kwamba unaweza kutumia simu ya mkononi ukajua gari yako liko sehemu gani na inatuma taarifa namna gani, ukafahamu mwendo wake, lakini pia na utaratibu na kutuma taarifa kama inarukaruka au iko sawa sawa. Kwa wale ambao wana nia njema watumie vifaa, watumie account ambayo tumewapatia, lakini tukiwabaini kwamba kuna vitendo vya kuchezea mfumo, ndio hatua kama ambazo tunachukua sasa hivi za kuwafungia mabasi yao kwa kipindi kisichopungua mwezi mmoja. Lakini sambamba na hilo, tumekubali jeshi la polisi pamoja na kuchukua hatua kwa mwenye basi kufungia basi, pia tunamtaka dereva husika apelekwe jeshi la polisi kwa ajili ya kuchukua hatua zingine za kwa mujibu wa sheria za usalama barabarani, na kwenyewe wanachukua hatua zingine. Kwa hiyo tunajaribu,
Kwa upande mwingine, Kahatano amewataka wamiliki wote wa magari yanayotoa huduma za biashara kuhakikisha madereva wao wanasajiliwa ifikapo tarehe 30 Aprili mwaka huu.
mamlaka tumepewa jukumu la kuwasajili madereva wa vyombo vinavyotoa huduma kibiashara, lakini pia na wahudumu. Kwa upande wa madereva tumeshaanza usajili, na kwa upande wa wahudumu kwa maana ya hawa kondakta tumeandaa mwongozo wa mitaala ambao tumeshasoma kwenye vyuo ili viandae mitaala sasa kwa ajili ya kuanza nao kuwafundisha. Sasa kwa upande wa madereva tumeshasajili madereva 13,291 mpaka sasa hivi. Kimsingi idadi bado ni ndogo, lakini pia kati yao sajiliwa madereva 904 wamefanya mitihani ya kuthibitishwa na mamlaka. Tunao mfumo wa kuwa certify madereva hapa, ni mfumo wa kompyuta ambapo anaingia kwenye mfumo anafanya mtihani, na hiyo mfumo unausahisha mtihani ule na kumpa marks zake na kujua kama kafaulu au amefail. Sasa tumekuja tuzungumze ile kwa sababu tunataka madereva wote waende kwenye ofisi za mamlaka zilizo karibu kwa ajili ya kusajiliwa, na tunataka ifikapo tarehe 30 mwezi Aprili mwaka huu madereva wote wawe wamejisajili kwenye mfumo huo. Sasa.
Aklim Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.